Si kwamba kwanza usiishi kwa mazoea. Yaani tusiishi kwa mazoea kwa sababu kwamba labda msimu uliopita tulipoteza mechi. Kwa hiyo sasa leo so far mechi ya kesho inakuwaje? Wewe ukiondoka hapa kwenye ufahamu wako wa akili, ondoka na kitu kimoja kwamba KMC kesho anakwenda kuchukua pointi 3 mbele ya Simba. Yaani hicho unatakiwa ukinoti. Na hichi sio kwamba ni story. Na kesho tukimaliza mechi msimfuate huyu, mfuateni Christina Mwagala. Njooni mniambie kwamba jana ulituambia umemfunga Simba na kweli umemfunga. Sasa ndio mniambie kwamba imekuwaje jana kwamba tukamfunga Simba. Lakini kufanya nini? Siwezi, mimi sijawahi kukimbia. Yaani kitu ambacho kwa sababu mimi ni mwandishi professional, hata siku moja siwezi nikakimbia mwandishi. Ndio maana hata kama labda nimecheza mechi ya kwanza ya pili nimekosa matokeo, mwandishi wa habari au kituo chochote cha habari hakiwezi kaniita kwenye interview nikagoma kwenda, haijawahi kutokea. Kwa hiyo nyinyi toeni ile mitazamo kwamba Simba si imefanya nini, si imefanya nini. Yaani hayo mpira baba huwa unabadilika. Yaani usione kwamba leo umeshinda basi na kesho si utafanya hivi. Hizo ni yani hizo labda ni habari za huko, lakini professional kabisa kimpira tukizungumza mpira, yani ni kitu kimoja ambacho kila mmoja anatakiwa akakisome tena upya.
Asante,
Sio kukariri kwamba KMC waliwahi kupoteza mechi mara mbili, mara nne, si mara ngapi dhidi ya Simba. Sofa na kesho nakwenda kupoteza. Hatuwezi tukapoteza mechi kirahisi namna hiyo. Kesho lazima tupate pointi 3.
tunashukuru.
Vijana wangu wapo kambini saizi wanajua kabisa kwamba kesho tuna deni kubwa sana kwa mashabiki, kesho tuna deni kubwa sana kwa kila Mtanzania ambaye anaisupport KMC. Kwa hiyo jukumu kesho sisi mechi hawa ndio wapo nyumbani. Tusiangalie tukijaa uwanjani tutawapa mapato. Sisi mapato kwetu KMC kila siku tunakusanya kodi, hela tunazo. Sisi kesho mashabiki wa KMC twendeni uwanjani tukawafundishe namna ya kushangilia mpira. Tukawafundishe namna ya kwamba unapokuwa shabiki wa timu lazima uipende timu yako. Yaani hawa tu wamecheza mechi mbili wameshinda. Msemaji wao anahangaika hapa kwamba mpaka anasema sijui anafanya nini. Niliwahi kuambia wakati tuko kule tunakwenda kucheza ile mechi ya mwisho, niliwahi kuambia kwamba mashabiki wa Simba waigeni mashabiki wa KMC. KMC tuna mashabiki wasomi wanaojua mpira. Sasa nyinyi mmekaa kila siku mnataka nyinyi kila siku mshinde. Nyinyi mshinde kila siku, mmekuwa kina nani? Nyinyi mnataka kila siku mchukue kombe, mchukue kombe nyinyi kina nani?
Asante Christina.
Rudini kwenye akili zenu. Na mimi leo nitasisitiza, nitamwambia DMO wetu Liza kwamba hakikisha kabisa kwamba chanjo zinakuja kwa mashabiki wa Simba ili muanze kurudi kuona kwamba timu
Inatosha.
Asante sana Christina.
imepata matokeo, haijapata matokeo, mnakuja uwanjani.
Asante Christina. Asante Christina, asante Ahmed. Tunawatakia mchezo mwema.
Amemaliza. Amemaliza.
Tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Ndio, anatuaga, anatuaga.
Umemaliza. Ndio umemaliza.